Hii tabia moja ambayo imeonekana pande za Eldoro, pande za Kimorigo, pande za Kamleza kule. Sasa kumekuwa na mvutano kati ya mgema na mkulima. Mkulima anakuja kukagua pale ile pombe yake ya mnazi pale, palm wine, na mgema naye hataki mkulima ajue zile chupa ambazo zinapatikana pale. Sasa wagema wamebuni njia mpya. Mimi nitaongea nitoke, mimi nitaongea nitoke. Wagema wamebuni njia mpya. Siku hizi wanakuja kutoa ile palm wine, ile pombe ya mnazi wanaitoa usiku. Yaani unapatana na mgema usiku saa 2 usiku, unaona tochi juu ya mnazi, anajua kabisa mkulima haezi kuja shambani usiku. Hiyo ni jioni, hiyo ni jioni. Asubuhi jamaa anaamka pale saa 10, saa 10 mgema ashaingia shambani, ashatoa ile pombe. Jamani, mkulima atajua chupa zake saa ngapi? Kama mtu ni mkulima, tueleze vile ambavyo anamshikaga wake. Lakini wagema wataki mkulima hajue kwamba anatoa pombe kiasi gani. Why? Miti si yako ndugu yangu, miti ni ya mkulima na ako na haki ya kujua ni pombe kiasi gani ambayo inatoka pale.
Kuanzia dole aliyetimia mwenye
Wale watu wakamleza watasema, watu wa Eldoro watasema, watu wa Kimorigo watasema, si tabia nzuri jamani. Mgema njoo saa 11, saa 12 njoo utoe pombe.
kuanzia
Njoo saa 12 asubuhi, saa 1 pale mkulima akiwa pale, sabuni chupa. E bana mkulima, chupa zako ni 40.
aliyetimia mwenye uzuri
Jamaa mmoja alinifurahisha, anatokea pande za PH pale, anaitwa kama, anajulikana kama nani huyu? Mwandoe.
poa
Wengi wanamjua kama Jilo.
kwa kejeli mdomoni,
Huyu jamaa alienda na pikipiki yake shambani mapema sana, akaenda akaificha, akatulia pale.
yake huwezi kunidomo
Jamaa akaingia pale saa 3, mgema akaingia pale saa 3, akatoa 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 akatoa.
yote yule nichukulia
Baada ya kumaliza, jamaa ndo wakatokea pale.
kwa kejeli
Kutokea pale wakipima chupa za jioni ni chupa 21,
ya kelele
asubuhi ni chupa 20 ama 21 pia, jumla ni chupa 42. Na huyu mgema alikuwa anamlipa jamaa chupa 22 peke yake.
yani
Jilo akamwambia, leo nimekushika ndugu yangu, leo nimekushika. Mimi ni muhuni kama wewe, nitakaa hapa hata saa 6 usiku. Lakini nimesema hii tabia si nzuri, si tabia nzuri kabisa. Wewe kama ni mgema jamani, kuwe na uwazi, ambia mkulima, njoo uone ni chupa ngapi ambazo zinatoka kwa shamba lako. Hesabu yako ni hii, chupa moja shilingi 25, shilingi 35, shilingi 30, alafu mambo yakuwe freshi. Lakini swala la kufichana fichana jamani, si tabia nzuri. Kwa hiyo wagema ambao wako na tabia ya kwenda kutoa pombe usiku jamani, sijui kama Michael naona toaga usiku ama ni mchana ama ni jioni. Imebidi niseme nitoke kwa sababu hii tabia wakulima wanalalamika nayo sana kule chini. Wagema wote ambao wako na tabia kama hii, ninawakusanya nyote kwa pamoja.
alotimia
Ninawaambiaje? Tafadhali, tafadhali tumieni nini? Akili kichwani. Tuache hiyo tabia. Wewe mambo kuja kutoa pombe usiku, tuache hiyo tabia.
binadamu wa mtu
Chupa kama ni 40, lipa mkulima chupa zake 40.
pia kwa vitendo,
Tuache hiyo tabia, si tabia nzuri kabisa.
mdomo na maneno.